C'est une belle maison pour l'âme, édifiée par Jésus. Là nous ne mourrons point, là-bas nous ne vieillirons jamais. J'entends, j'entends parler des pays si lointains. C'est une belle maison pour l'âme, édifiée par Jésus. Là nous ne mourrons point, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais.
Alléluia.
Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Dans la belle cité, nous n'allons plus errer, nous serons bientôt dans la douceur. Nous louerons les rois dans les âges éternels, dans ce pays nous ne mourrons point. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Notre tâche accomplie, nous serons couronnés, et nos troubles et nos événements et nos peines finies. Nos voisins seront mêlés à certains nous qui sont partis. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, Grow, never grow, never grow. In the city we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the city we never grow. In the beautiful, where we never mourn, we shall be in the city by. I be pray to the King, to the the sea, in the land where we never shall die. Never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. And the time and the sorrow and sorrow. And the with the love never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the city we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the city we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the city we never grow. Never grow, never grow, never grow. In the land where we never grow. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais.
Ndiyo, kila mmoja wetu ataenda kumwomba Mungu na kuweza kusema, Bwana, katika ile mji ambayo hatutaweza kuzeeka kamwe, ndiyo ombi langu Bwana katika mchana wa leo, ndiyo ombi langu katika siku ya leo. Kuna mahali ambapo hatutaweza kutoa majonzi, kuna mahali ambapo hatutaweza kulia, hatutaweza kuzeeka, itakuwa ni raha ya milele. Na ndiyo maana Bwana kuweza kutayarisha mji Siku ya leo kuweza kutayarisha ile makao ya baadaye ni siku ya leo, na ndio maana ninakukaribisha uwe pamoja nami, naomba unisaidie na kuweza kunitendea mema katika magharibi ya leo. Karibu kila umoja wetu na kupaza sauti na kusema, Mungu nikumbuke, Mungu nisaidie katika safari. Majaribu yamekuwa mengi, vimekuwa vingi, bila kusaidiwa nawe ni karibu kwa kila mmoja wetu kuweza kumwomba Mungu.
Each one of us will go and pray the Lord and say, Lord, be near me and don't forsake me.
Karibu kwa kuweza kumwomba Mungu.
Welcome to pray the Lord.
Tuko mbele zako Bwana.
Nahitaji mkono wako wa kuume unishike Bwana. Nishikie mkono nisingerudia. Nishike mkono nisijefananishwa na huyo mtu wa zamani. Nataka nitembee, nataka nitembee jinsi ambavyo uwe masikio ya kiroho Bwana, nisikie neno lako. Usingeingia na kutoka, bali niingie na kubadilisha Bwana mwonekano wangu na kubadilisha akili yangu na mawazo yangu. Mfalme mwema, nahitaji uwepo wako katika safari hii. Acha siku ya leo iwe siku fresh. Acha siku ya leo ikuwe siku tofauti. Acha siku ya leo iwe siku Nahitaji nitembee jinsi ambavyo uwe masikio ya kiroho Bwana, nisikie neno lako.
Asante maana wewe ni Mungu unayeweza yote.
Usingeingia na kutoka, bali niingie na kubadilisha Bwana mwonekano wangu na kubadilisha akili yangu na mawazo yangu. Mfalme mwema, nahitaji uwepo wako katika safari hii. Acha siku ya leo iwe siku fresh. Acha siku ya leo ikuwe siku tofauti. Acha siku ya leo iwe siku
Plus de vieillesse, plus de vieillesse, plus de vieillesse, là-bas nous ne vieillirons jamais. Never grow, never grow, never grow in the city we never grow. Never grow, never grow, never grow in the land where we never grow, never grow, never grow, oh, Sere winde bango. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye upendo, tuko hapa mbele zako kileta shukrani kwa maajabu ambayo umetutendea katika siku njema ambayo tumepewa nao kwa neema yako. Kuna wengi muda wa saa hii wanalazwa mahospitalini. Kuna wengi ambao wamefanya ajali muda wa saa hii wamekatwa, wamekatika miguu, wamekatika shingo, wamekatika mikono, lakini kwa neema na rehema yako Bwana, sote tukiwa na amani, haijalishi ya kwamba tuweza kuwa wadhaifu katika mili, lakini neema yako yatosha kwa ajili ya maisha yetu. Asante jinsi umetufikisha siku ya leo. Umelinda wandugu, umelinda wadada, umelinda familia zetu, umetutendea mema Bwana, na ndio maana tunasema jina lako libarikiwe. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi, utuongoze, utulinde, utushughulikie. Damu yako, Roho Mtakatifu wako awe pamoja nasi Bwana. Katika ibada yetu tunakualika uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Tunakabidhi sote chini ya damu yako, tuongozwe, tulindwe, tutawaliwe nawe, utuunganishe kwenye singa moja na wateule wako ulimwenguni kote. Baraka wazipokeazo, tunaomba baraka zizo hizo ziwe pamoja nasi Bwana, mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote ambao wamefika hapa wabarikiwe nawe, na wale ambao wangali njiani waongozwe, washughulikiwe nawe, na sote tuunganishwe katika roho moja, na Roho Mtakatifu ashughulike nasi, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu mwenyezi. Amen. Amen.
Amen.
Watoto wa baba moja twashika sheria. Watoto wa baba moja twashika sheria. Bora, bora ya ulimwengu haitatukuta tena, twaona mfano lakini tukikusanyika kwa ajili ya Mungu. Atoa kweli Tukivumilia ukomo wa mashindano, mbinguni tutawaona Wakristo wapenzi. Hatutatawanyika huko, tuone umoja milele, milele.
Yahweh, naye kogumbamela yo, liboso na yo napusani, naye kogumbamela yo, maboko na ngai natomboli, naye kogumbamela yo. Yemba Yahweh, naye kogumbamela yo. Yahweh, naye kogumbamela yo, liboso na yo napusani, naye kogumbamela yo, maboko na ngai natomboli, naye kogumbamela yo. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Yahweh, naye kogumbamela yo. Yahweh, naye kogumbamela yo, liboso na yo napusani, naye kogumbamela yo, maboko na ngai natomboli, naye kogumbamela yo. Yahweh, oh Yahweh, Yahweh. Naye kogumbamela yo, maboko na ngai natomboli, naye kogumbamela yo. Shalom. Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu.
I'm stand here to thank the Lord.
Namshukuru Mungu kwa kila siku na kila wakati na kila nyakati.
Thanks the Lord for every day, all the time.
Namshukuru Mungu kuhusu siku ya nne nilikuwa natoka kwa masomo.
Thanks Lord for Thursday I was coming from school.
Hii masiku yote nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa nikiamka nasikia mwili inakuwa moto, nasikia kichunguchungu mwili, kizunguzungu.
All this day I was not feeling good. I was feeling dizzy and I'm not good really.
Lakini siku ya nne ile semaine, hii semaine inaisha,
But Thursday last week,
natoka kwa masomo vizuri, lakini hali ilikuwa vile vile, lakini ilikuwa afadhali.
I came from school. I was in the same state, but it was a little bit okay.
Nikienda kwa nyumba mimi nakuwa nachukua basi mbili ya kunifikisha kwa nyumba. Basi ya kwanza nilipanda ilikuwa vizuri.
Yeah, when I go home, I take two buses, and the first one it was okay.
Basi ya kwanza nilipanda kunifikisha ku parking, natafuta panda ingine, nikajisikia yani nakuwa mwepesi na nikaanguka nikapoteza ufahamu.
As I left the first bus, when I wanted to climb the second one, I felt real weak and I fell down and I lost my mind. I lost my mind.
Sio kama nilipoteza akili kwa sababu nilikuwa nasikia sauti ya watu kwa mbali kidogo.
I could hear the voice of people far away.
Wakati nilifika kwa hospitali wakanitia serumu.
As I reached the hospital, they put me on the serum.
Wakati niliamka nikajikutana niko salama, kuna kibaya chochote kilinikutana, sikulumia. Vitu vyangu vyote vilikuwa vizuri.
As I wake up, I found myself okay. I didn't get any shock or something.
Namshukuru Mungu kwa kunifanya tena kuwa
Amen.
And I thank Lord to put me again today in this state.
Mungu awabariki.
The Lord bless you.
Ndio.
Amina.
Tenda hema juu yetu Bwana,
To thank my Lord as well.
Kwa maana kulala na kulamuka ni mapenzi ya Mungu.
Because to sleep and to wake up is the will of the Lord.
Namshukuru tena Mungu kwa maana angali anatupatia furaha ya wokovu na tuko salama sisi sote.
And so I thank the Lord because He keeps giving us a joy of salvation and we are all okay.
Pia namshukuru Mungu kwa maana mtoto Abigail kesho ataeneza miaka 2.
And so I thank the Lord because the child Abigail will wait 2 years tomorrow.
Amen.
Kweli Mungu amemlinda, haikuwa rahisi kufika hapa.
And I know the Lord protect her. It was not easy to reach at this age.
Mwa mwaka alipitia vitu vya mingi sana.
And this year she passed through a lot of things.
Mtoto alishikaka wembe akatia mkinywa, akakula madawa ya panya na vingine vingi tu.
I remember she took once a laser and put her in her mouth, and she took poisons.
Vya vinaweza mzuru na akapoteza maisha, lakini Mungu alimulinda.
The things that could kill her, but God protect her.
Amen.
Mungu asifiwe milele.
The Lord be blessed forever.
Amen. Amen.
Nitaka kumshukuru Mungu katika nyimbo.
I wanted to thank the Lord in the song.
Karibu kwa Frere Exo.
I welcome to Brother Exxon to sing with me.
Tuimbe pamoja.
Shalom.
Shalom.
Personnellement, j'étais pas prêt de chanter cette chanson. Lakini dada ameshaniita sasa, tutaanza tena.
Amen.
Au commencement, quand Dieu créa les cieux et la terre, la terre était bonne et vide, dans le chaos. C'était là que Jésus qui la surface. Et quand il regarda, il trouva que cela était beau. Mais quand il regarda, il trouva que cela était beau. Mais toi, quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Quand tu regardes, quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Oh, mon frère, quand tu regardes, quand tu regardes, oh, qu'est-ce que tu vois? Quand tu regardes, quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Pharaon regardait au travers de sa fenêtre. Il représenta les signes du Messie, le de les pensées et les divins. Mais les hommes disaient quand c'était le beau. Mais quand Moïse regarda, il voyait c'était fenêtre.
Za kuomba kwa ajili ya hitaji ambayo kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na hitaji ya maombi, anaweza kunyosha mikono juu wakati ndugu ataweza kuwa naomba Mungu aweze kumkumbuka kwa maombi. Karibu sana ndugu kwa maombi.
Dear Heavenly Father, Almighty God, Creator of the heavens and the earth, the Alpha and the Omega, beginning and the end. We come before you, Lord, because you're a God.
Amen. Amen.
We come before you, Lord, because you're a holy Father. We come to give you thanks, Lord, for your love and for your mercy, Father.
Amen. Amen.
We're here, Heavenly Father, to give you thanks, Lord, because there's none like you, Father God.
Amen.
Lord, this whole week, Father, we've seen your hand with us, Father. Through Monday or from Monday till today, Heavenly Father, we've seen your hand, Father.
Amen.
Many people during the week, Heavenly Father, in the hospitals, many, Heavenly Father, dying, many suffering, Father. But how you guided your children, Heavenly Father, just shows how much love, Heavenly Father, you have for us, Father. That's why we come in your house to praise and give you thanks, Father. And may your name be glorified forever and ever, Father.
Amen. Amen.
We're here, Heavenly Father, to ask for forgiveness, Father. We're not perfect, we're not righteous, Father.
Amen. Amen.
We're here, Heavenly Father, with our heads bowed, Heavenly Father, to ask for forgiveness, Father. We wronged you, Heavenly Father, through our thoughts, Father, through what we said, through our feelings, Father.
Amen. Amen.
We, Heavenly Father, wronged you in many ways, Heavenly Father, that we can't even remember, Father.
Amen. Amen.
That's why we're here to ask for forgiveness, Father. Forgive, Heavenly Father, me, forgive my brother, and forgive my sisters, Lord, because we're not righteous, Father God.
Amen. Amen.
That's why we always come to your house, Heavenly Father, so you can cleanse us, Father, so you can fill us with your Holy Spirit, Father, so we may, Heavenly Father, live like you, Father God.
Amen. Amen. Amen.
Help us, Heavenly Father.
Amen. Amen.
Help your children who, Heavenly Father, hands are raised, Father. You know their needs, your desires, Father, Heavenly Father.
Amen. Amen.
May you grant, Heavenly Father, what they need, Heavenly Father.
Amen.
We know, Heavenly Father, Lord, through you, Heavenly Father, all things are possible, Father. We come here, Lord, so you can fill us with your Holy Spirit, Father, with love, Heavenly Father, because through the Holy Spirit, Heavenly Father, it's through, Heavenly Father, us believing you, Heavenly Father, through faith, Heavenly Father, is where we receive, Heavenly Father, what we ask for, Heavenly Father.
Amen. Yeah. Amen. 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 Amen.
Bless each one of us, Heavenly Father.
Amen. Amen.
Heavenly Father, bless those, Heavenly Father, who gave you, Heavenly Father. Give them, Heavenly Father, double of what they gave, Heavenly Father, God.
Amen.
You know their needs, Heavenly Father, God. They left everything, Heavenly Father, just to come to your house, Heavenly Father. May you give them and give them, Heavenly Father, Heavenly Father, what, Heavenly Father, you think is best for them, Father.
Amen. Amen.
Be with us, Heavenly Father, the rest of the day, Father.
Amen. Amen.
Bless each one of us, Heavenly Father. Help those who didn't come, Heavenly Father, or those who are behind.
Amen.
May you help them, Heavenly Father, to come back to your word, Father. Fill us with your Holy Spirit, Father, with your blood to cleanse us, Heavenly Father, so we may closer to you, Father.
Amen. Amen.
Be with us through the rest of the Heavenly Father today, Father.
Amen. Amen.
Through us hearing the word, Heavenly Father. Let us, Heavenly Father, hear your word, Father.
Amen. Amen.
Use us, Heavenly Father, as your servants, Heavenly Father. Be with us, Heavenly Father, as the Alpha, just like you are with our Father.
Yeah. Amen.
Be with us.
Amen.
We pray this in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Sema, ndugu Branham, sielewi watu wanapopiga simu namna hiyo na unaponyokea mahali fulani. Yanipasa kufanya hivyo ili niweze kuishi kuwaombea watu. Wewe hunini, si mahali pamoja tu hapa, ni duniani kote. Unaona? Na ni mbaya sana, na nina hakika kwamba unaelewa hilo.
Oh, it's so good to be a Christian.
Lo, ni vizuri sana kuwa Mkristo. Sijui ningefanya nini kama si Kristo, na hivyo na kuwa na ushirika na Wakristo ambao watu wenye imani moja yenye thamani,
To believe in God and are trusting
wanaomwamini Mungu na wanamtumaini na kuamini kwamba siku moja tukufu tutakuwa juu ya vita hivi vyote na kupata ushindi na kusimama tumekombolewa kwa mfano wake upande ule mwingine.
And then I would like to make just a brief
Na kisha ningetaka kutoa tangazo fupi tu ya kwamba katika kuja kwa maskani na kadhalika,
we're making a renewal of our foundation,
mimi tunafanya upya mfuko wetu, hasa sehemu yangu ya kampeni.
All down along to the meeting since I started.
Kote kwenye mikutano tangu nilipoanza katika jambo hili kwa upande wa kiinjilisti miaka mingi iliyopita, badala ya kuanzisha mfuko kuwa na kundi lingine la watu, nilitumia tu lile kundi nililolifahamu na kutoka na kuweka mfuko ya kwamba mikutano yangu yote itafanywa chini ya jina la maskani ya Branham, na hiyo ingetumika katika benki ya kitaifa ya muungano huko New Albany kama mahali ambapo fedha zinaweza kulipwa kwa njia hiyo, kwamba haingetozwa kodi. Kama singefanya hivyo, pesa zote zilizochukuliwa zingetozwa kodi kwangu kama singetumia maskani ya Branham kama mfuko. Wengi wenu mmenisikia nikitangaza hilo mara kwa mara.
Lazima niifanye, na ili kufanya hivyo, ndipo basi tunaanzisha mfuko mpya sasa. Na tungependa wote wanaojua kwamba mimi, ni wangapi waliowahi kunisikia nikitangaza jambo hilo, ya kwamba ibada zote ninafanya kazi kupitia maskani ya Branham? Inueni tu mikono yenu nyote. Hakika ninyi nyote, ni nyote. Na kwa hiyo ibada itakapokwisha, ukipenda, nina taarifa ndogo hapo, ili wewe kama ungetia sahihi unapotoka. Ndugu Roy Robertson atakuwa nayo huko nyuma, maana tutaweka mfuko mwingine, jambo lile lile tu, lakini mfuko mwingine, ili fedha zetu zote na kadhalika ambazo zimechukuliwa katika mkutano zisitozwe kodi, itakuwa inawekwa kama kawaida katika Benki ya Kitaifa ya Muungano, kuendeshwa kupitia maskanini badala ya kuwa na mfuko mwingine, maana huu tayari ni mfuko katika jina la maskani ya Branham, mnaona. Na kwa hiyo kuna Branham hapa na Branham pale na namna hii, na taasisi mbalimbali ambazo haziendi vizuri sana. Ndugu Robertson atalishughulikia hilo, ninyi mtakaofanya tunapotoka. Tutashukuru. Sasa asubuhi ya leo, kabla hatujaingia kwenye ibada, ningependa kusema, Bwana akipenda, kwamba nitajaribu kurudi tena usiku wa leo. Sipendi kuchukua mikutano yote miwili kutoka kwa ndugu Neville, lakini ameniomba kwa ukarimu sana nizungumze tena usiku wa leo. Na kama Bwana akipenda, nataka kuzungumza usiku wa leo juu ya somo la uinjilisti lenye mada hii, ni nani huyu? Unaona, ni nani huyu? Na kwa hiyo asubuhi ya leo nilikuwa nikifikiria juu ya kuzungumza asubuhi ya leo juu ya somo la siku ya mama. Nami ninajua kwamba alasiri ya leo na asubuhi zote zimejazwa na programu za siku ya mama. Kwa hivyo nilifikiri ningechanganya kitu, kwa sababu tunataka kuwaombea wagonjwa mara baada ya ibada hii kwisha, na kama kawaida tunaamini ya kwamba Mungu ni mponyaji na huwaponya wagonjwa na wanaoteseka. Nami najua yeye hufanya hivyo, na ni zaidi ya mashaka yoyote hayo, maana kuna shuhuda nyingi sana zilizorundikana ambazo tunajua jambo hilo. Jana nilikuwa nikitazama kwenye gunia ambalo ndugu Jim na Leo walikuwa tu wamehifadhi na shuhuda walizookota, nalo lilikuwa ni gunia kubwa lililojaa uponyaji wa ajabu wa kimiujiza ambao Bwana amewafanyia watu. Nami nikawaza, kama ingekuwa hivyo, vipi kama tungeweka hesabu ya yote yaliyotukia? Nadhani huko Puerto Rico na Jamaika peke yake wangetoa 10,000 ama bora zaidi shuhuda za ajabu za uponyaji wa Bwana alizofanya. Sasa kabla hatujafungua kitabu, hebu tuzungumze na mwandishi.
Lord, we are so grateful to you.
Bwana, tunakushukuru sana ya kwamba ni tunapoinamisha vichwa vyetu tunagugumiza tu maneno ya kusema. Kwa maana siamini kwamba iko katika midomo ya mwanadamu kueleza hisia za moyo wa mwanamume au mwanamke, mvulana au msichana ambaye amewahi kuwasiliana na wewe, kuelezea ibada zetu, jinsi tunavyokuabudu na kile unachomaanisha kwetu.
Separated us from sin and it separated us from the world.
Imetutenga na dhambi na ilitutenga na ulimwengu, na inatupa kitu ambacho ni cha milele na kilichobarikiwa, na hatungeweza kupata maneno ya kutosha.
As it was once said by a noble man,
Kama ilivyosemwa wakati mmoja na mtu mheshimiwa wiki chache zilizopita kwamba angeweza kuzungumza kwa ufasaha katika takriban lugha 9 mbalimbali,
holding his position with the advisor to our lovely President Dwight
akishikilia msimamo wake na mshauri wa rais wetu mpendwa Dwight Eisenhower, ingawa alikuwa na uwezo wa kuzungumza lugha 9 kwa ufasaha,
He said when he received the Holy Spirit,
alisema alipompokea Roho Mtakatifu alijaribu kila 9 na hapakuwa na maneno ambayo angeweza kupata, hakuna alichoweza kueleza. Hivyo wewe ukampa lugha mpya ya kujieleza na kukushukuru kwayo.
We feel that way too, Lord.
Nasi tunajisikia hivyo pia Bwana, kwamba maisha yanapokwisha, kwamba labda tutazungumza kwa lugha tofauti ili tuweze kueleza kile tunachofikiri kukuhusu wewe.
Now we would ask, Lord, that you would bless this tabernacle,
Sasa tungeomba Bwana ya kwamba ungebariki maskani hii, mchungaji wake, wadhamini wake, mashemasi wake,
all of its associates, the people
washirika wake wote, watu wanaozuru hapa wanaingia na kutoka milangoni, na ionekane kila mara kuwa mahali pa kimbilio palipowekwa wakfu,
where the weary can come in of its doors and find rest,
ambapo waliochoka wanaweza kuingia katika milango yake na kupata raha na amani kwa nafsi zao, na ili wagonjwa waingie mlangoni na kutoka wakiwa wazima,
because of the ever-living presence of the
kwa sababu ya uwepo udumuo milele wa Mungu Mwenyezi ambaye anakaa chini ya paa lake.
We would ask, Lord, that in this coming program of
Tungeomba Bwana kwamba katika mpango huu ujao wa hiyo inaundwa sasa, kwamba ungekutana na bodi na kukutana na wote,
and if it so pleases you that there would be a continual
kama itakupendeza kwamba kuwe na ukumbusho wa daima wa maombi yaliyotolewa katika bwawa hili kuu
and a weed patch one day that now
na lundo la magugu siku moja, kwamba sasa imekuwa mnara wa taa,
a haven of rest for the weary, because
mahali pa kupumzika kwa waliochoka, kwa sababu ya jibu la maombi hayo.
Now forgive us of
Sasa utusamehe kwa jambo lolote tulilofanya au kusema au kuwaza ambalo lilikuwa kinyume na mapenzi yako makuu. Pia kumbuka Bwana, haikutoka mioyoni mwetu.
We only might have expressed it in our actions.
Tunaweza tu kuwa tumeionyesha katika matendo yetu au kwa midomo yetu, lakini upesi wewe ulitusikia. Ulipoona tumekosea, ulikuwa tayari kuungama.
We do not want to hold
Na hatutaki kushikilia katika mioyo yetu uovu, basi tunajua kwamba Mungu hatajibu maombi yetu, lakini daima tuungame makosa yetu.
Ask, Lord, that you would bless this morning all
Nasi tungeomba Bwana ya kwamba ungebariki asubuhi ya leo kote nchini inapoadhimisha siku hii ya ukumbusho wa siku ya mama.
May this not just be a mother.
Lakini hii isiwe tu siku ya mama, kila siku iwe hivyo.
Grant this morning that mothers, women,
Mungu jalia asubuhi ya leo kwamba akina mama, wanawake ambao wamepotoka kutoka kwa Mungu,
that they will come to themselves this morning and will recognize that
Amen.
kwamba watajirudia wenyewe asubuhi ya leo na watatambua kuwa kile neno mama linachomaanisha aliyezaa,
Amen.
she realized that the offsprings from her
na atambue kwamba wazao kutokana na muungano wake na mumewe wamekuwa vitu vitakatifu ambavyo Mungu ameweka chini ya uangalizi wake.
Amen.
Then God will hold her responsible for the rearing of those children.
Kisha Mungu atampa wajibu wa kulea watoto hao, kama maandiko yasemavyo ya kwamba mwanamke mwema na mama kile alicho, kwamba watoto wake watamuita heri.
Oh Lord, when we see this day when they get so far away from the
Ee Bwana, tunapoiona siku hii wanapofika mbali sana na maandiko na kutenda karibu kama wanyama, naomba Mungu ya kwamba utatupatia uamsho wa mtindo wa kale ambao utawaita warudi mahali wanapopaswa kuwa.
Lord, we would not by no
Bwana, hatungesahau hata kidogo kukushukuru kwa ajili ya mama halisi,
For we know that we have such living today. Real
kwa maana tunajua kwamba tunao kama hao wanaoishi leo hii, mama halisi wa kweli. Mungu awabariki.
They are great treasures to us.
Amen.
And we pray that you will continue to be with
Wao ni hazina kuu kwetu, na tunaomba kwamba utaendelea kuwa pamoja nao Bwana. Basi jalia waishi kwa furaha na kuona matunda ya tumbo lao wakimtumikia Mungu.
And we pray, God, that those who wear the white roses
Na tunaomba Mungu kwamba wale wanaovaa waridi jeupe asubuhi ya leo ama ua jeupe, kusema kwamba mama yao amepita zaidi ya eneo hili la vitendo leo,
may, Lord God, they rest
naomba Bwana Mungu wapumzike kwa amani na matendo yao yawafuate. Tujalie Bwana.
Now take thy word, Lord, and speak.
Sasa chukua neno lako Bwana na useme na watu na uwape faraja, kwa maana hiyo ndiyo sababu tumekusanyika hapa, kuhisi uwepo wako, kusikia neno lako na kubarikiwa.
And leave here
Na kutoka hapa tuwe wanaume na wanawake bora, wavulana na wasichana, kuliko tulivyokuwa tulipoingia.
We ask this in the name of Jesus, God's Son. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Tunaomba haya katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Amina.
Amen.
Amen. Love the reading of His.
Ninapenda usomaji wa neno lake lililobarikiwa. Kwa hiyo sasa tutafungua asubuhi ya leo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
and read for a portion of the 15th chapter.
Na kusoma kwa sehemu ya sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you,
Zaidi ya hayo, ndugu zangu, nawaarifu Injili niliyowahubiri, ambayo nanyi mmeipokea na katika hiyo mnasimama,
by which also you are saved, if you keep in memory that
ambayo kwa hiyo mnaokolewa, kama mkiyakumbuka yale niliyowahubiri, isipokuwa mmeamini bure.
For I delivered unto you first of all that which I also
Kwa maana naliwatolea ninyi kwanza yale niliyoyapokea mimi, jinsi Kristo alivyokufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo Maandiko,
and that he was buried, and that he rose again the third day according
na ya kwamba